Mtazamaji wa Global TV Plus 254 Mombasa, leo nimebahatika kukutana na msanii wa Bongo Movie ambaye pia anacheza tamthilia za hapa Kenya. Hivyo basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Global TV, pia uzidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook at Global Publishers, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Mambo vipi?
Mambo fresh, mambo swafi.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina najulikana kama Juma Shibbe, ndo majina yangu ya kitambulisho. Lakini majina ambayo watu wamenizoea nayo wananiita MJ, Rico, AK nyingi tu.
Na katika hii safari yako ya kisanii ulianza lini?
Kiukweli nilianza nikiwa secondary ama high school, wengine wanavyofahamu. Lakini baada ya pale nilijiunga katika vikundi kadha wa kadha, lakini kikundi ambacho kiliweza kunitoa ni kikundi cha kinajulikana kama Kwale Arts. So tuseme maisha yangu ya usanii sasa hivi naweza sema yako na takriban miaka 6 kutoka nianze ya.
Na ni kitu gani kilikuvutia katika sanaa?
Nitakuwa nafanya dhambi kubwa sana iwapo sitasema yule ambaye aliniinspire mimi ama alinipa motisha wa mimi kuingia katika uigizaji, kwa sababu nilikuwa nikiwatch movie zake nikiangalia, nilikuwa kunapata tu ule mshawasha fulani wa kwamba pia mimi ni wa muigizaji, ambapo ni marehemu Steven Kanumba aliniinspire sana mimi kuingia katika uigizaji. Yeah.
Na nikikuuliza ni kitu gani kimekufanya mpaka uwe unafanya movie na sana sana na wabongo?
Labda niseme sijui kwa nini, lakini najipata tu kwamba bondi yangu na wabongo inaingiliana haraka sana. Alafu unajua wabongo ni wakarimu sana. Si tunawakaribisha na wao wanatukaribisha vizuri sana. So kwa njia moja ama nyingine wanakubali kazi zangu na inakuwa rahisi sana kwa mimi kufanya kazi na wao. Yeah.
Na ukiangalia katika sanaa ya bongo na sanaa ya hapa Kenya, ni utofauti gani ambao ulioko?
Mi labda nianze, unajua bongo, naweza sema kimovie soko lao la movie lilikuwa linafanya vizuri hapo awali, ambapo tofauti na Kenya soko la movie lilikuwa lifanye vizuri na lifanye vizuri mpaka sasa hivi. Ila kitu ambacho tumewapiku nacho wa Tanzania ni kwamba tamthilia, sisi tamthilia zetu zinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unaona kiupande wa Kenya sasa hivi tamthilia zinafanya vizuri zaidi kuliko Bongo, na ndio maana unaona hata mastaa wa Bongo wanakuja huku tunafanya wao tamthilia. Yo, so hiyo ndo kuna tofauti kwamba tamthilia huku ina sell haraka kama inauza haraka, tofauti na Tanzania ambako movie kidogo ndo ina sell kuliko tamthilia.
Umesema kuwa kule soko la movie ukiangalia hapa Kenya liko juu kwa upande wa tamthilia. Je, hakuna changamoto ambazo mnazopitia kama wasanii mkiwa hapa Kenya kwa upande wa huo upande wa kuact?
Changamoto zipo, changamoto zipo. Kwanza kabla hata niingilie katika uigizaji, changamoto za mauzo zipo, kwa sababu ukiangalia Kenya kuna sheria nyingi sana ambazo zinatubana na zinatufanya sisi kama waigizaji, kama maproducer tunakuwa tunafanya movie lakini kwa bei ya juu zaidi. Yani unapata pesa production inakuwa juu zaidi. So serikali kidogo kuna sheria ambazo zimetukaba sana. Ya, hilo ndo naweza sema ni changamoto la kwanza kabisa. Ila changamoto ya pili pia katika uigizaji ni ile tu kwamba viewers ama wanaotutazama saa nyingine wanachukulia ile role ambayo una act katika TV basi ndo tabia zako paka nyumbani ukiwa. So mtu anaweza niona pengine katika role na act kama Musa ama MJ ambaye labda niko na vitabia fulani, lakini wanasahau kwamba Juma Shibbe hana vile vitabia vya kwenye TV. So hapo pia saa ingine ni changamoto, unapatana na watu mtaani wanakuchukulia na zile tabia ambazo wanakuona nazo kwenye TV.
Kwa hivyo vile unavyo act sio vile unavyoishi, si ndio?
Ya, ni kweli. Acting inakuwa tofauti na maisha yangu halisi yanakuwa tofauti. Pengine katika acting unaweza niona napeleka hama, lakini maisha yangu halisi sipeleki hama. Lakini unajua mtu ni ngumu sana kuangalia hivi na kujua haswa huyu jamaa nilimuona kwenye TV wapeleka Prado, so na expect nimuone yupeleka Prado. Lakini katika TV nilikuwa nimechukua uhusika wa mtu fulani tofauti na Juma Shibbe. Yeah.
Sasa kwa upande wa Bongo Movie na ukilinganisha na huku Kenya, umesema kuwa kuna utofauti, si ndio? Lakini mbona sana sana naona una act sana na wabongo mpaka uchukue labda kama vile msanii mkubwa kutoka kule. Kwa sababu gani usiact na hapa hapa tu wakubwa hapa Kenya?
Mi so far katika zile movies nimefanya pengine ambazo nimeproduce, nimeshirikisha wabongo, yes, na pia nimeshirikisha mastaa kutoka Kenya. Lakini kwa nini nimeshirikisha wabongo ni kwamba nilitaka kutengeza tu urafiki mzuri kwanza, na pia pili kuwe na urahisi wa mimi kuuza Kenya ama kuuza Tanzania, kwa sababu nafahamu kwamba Watanzania wana uzalendo sana. Yaani ni ngumu sana filamu yako kutoka Kenya iweze kwenda kuuza Tanzania bila sura ya Mtanzania, ni ngumu sana. Ndio maana unaangalia, unaona mtu ni mzuri, unamshirikisha, mnafanya kazi.
Na katika movie ulizo act, je, kuna ambazo umeshirikishwa na je kuna zile zako ambazo umetoa wewe mwenyewe?
Yeah, mimi so far nimetoa movies mbili, nimeproduce movies mbili, ambapo movie ya kwanza inaitwa Dr. Kosovo, ambapo premiere yake itakuwa very soon too. Nimeiact na Gabo Zigamba, ambapo sasa hivi nadhani ni msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania. Lakini pia kuna filamu nyingine ambayo sasa hivi iko katika editing na nimeshirikisha mastaa kama vile HASHIM Kambi ambaye nafahamu ni legend kule Tanzania, na vile vile pia nimemshirikisha Ken Ambani ambapo watu wengine wanamfahamu kama Baraza yule wa Tausi kitambo, pia naye ni legend huku Kenya. Kwa hiyo katika miseto hiyo miwili nikichanganya pamoja, niko na uhakika kwamba nitatoa kitu kizuri. Yeah, so nimeproduce movie mbili ambazo naziaminia zitafanya vizuri.
Na katika matarajio yako ya baadaye, ungependa labda uwe kama manager wa movies au ni nini, kitu gani umepanga baadaye? Juma Shibbe, tutarajie Juma Shibbe hapo, Juma Shibbe gani hapo baadaye?
Unajua mimi naamini kwamba sasa hivi nimechukua awards nyingi sana Mombasa za best actor, lakini naamini kwamba viko vipaji nyanjani, kuna watu wanaigiza vizuri sana hata kuniliko. Siamini kwa wale ambao sasa hivi ninawaona ama na act nao kwamba labda kuna mtu ananifikia, siamini hilo. Lakini naamini kwamba yuko nyanjani kule ambaye hajaonekana, ambaye anahitaji kufanya vizuri. So mtu kama yule itakuwa ngumu yeye kupata chance kama hiyo kama sisi hatutakuwa. Na kukua kwetu ni kwamba natarajia kuwa kama producer ama ni deal tu na directing, lakini acting ni wapishe wale watu ambao watakuwa wanatoka nyanjani na wao waweze kuonyesha vipaji vyao. Yeah.
Okay, sawa. Na naweza kuulize swali la kizushi kidogo. Umeoa?
Swali la kizushi hilo. Kiukweli sasa swali la kizushi lajibiwa kiuzushi uzushi, unajua? Yaani ulijibu tu direct, inabidi
Yes, ndio maana nikakwambia swali la kizushi.
kiukweli mtihani wewe. Mtihani, lakini kweli nimeoa. Nimeoa, sitadanganya, nimeoa. Ya, yuko msichana ambaye nikiona anapendeza basi yeye yuko nyuma yangu ananipendezesha zaidi.
Vizuri sana. Hongera sana kwa hilo. Na umejaliwa kupata mtoto?
Nimejaliwa kupata watoto wawili. Wote wa kike alafu. So sijui ni bahati nzuri, sijui ni bahati mbaya, lakini nasema ni bahati nzuri kwa sababu naamini watoto wa kike ni utajiri. Ukiwapa mafunzo mazuri, mpesa hiyo inakuja tu. Yeah, hivyo tu.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, amekuwa ni Juma Shibbe ambaye ni mzao wa Mombasa, pwani ya Kenya. Nimekuwa wako mwanahabari Elizabeth Kilonzo, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Global TV. Pia uzidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook at Global Publishers, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.